Kuna vitu watu matajiri wanafanya kila siku, lakini hutawaambia. Kuna siri zinazobadilisha maisha ya kifedha bila hata kuwa na mshahara mkubwa. Na leo hapa PesaVibe tunazipasua moja baada ya nyingine. Kama umewahi kujiuliza kwa nini wengine wanafanikiwa kifedha bila drama, basi leo utapata majibu. Safari ya fedha si bahati, ni tabia. Watu wengi ambao hawafanikiwi kifedha huwa wanaamini kwamba mafanikio ya fedha ni bahati. Lakini historia iko wazi, bahati haimuhusu mtu aliyejipanga. Warren Buffett alianza kuwekeza akiwa na miaka 11 kwa dola chache tu, akasema the best investment you can make is in yourself. Alianza kwa kusoma vitabu, kuchunguza makampuni na kutengeneza tabia ndogo ndogo. Hakuwahi kushinda bahati nasibu wala kupata ardhi kwa bahati. Ni tabia yake ndio ilimfanya tajiri. Mafanikio ya pesa ni tabia unazojijengea leo, si mshahara unaopata kesho. Kosa kubwa la kifedha, kuishi kama mlivyozoea. Watu wengi hawafikiri kuhusu kesho, wanahangaika na leo. Wanatumia pesa kulingana na hisia, sio mpango. Kitabu Rich Dad Poor Dad kinaitwa Bible ya Financial Freedom kwa sababu kinaonyesha tofauti ya watu wawili. Mmoja anatumia pesa kutafuta starehe, mwingine anakutengeneza uhuru. Mfano wa Robert Kiyosaki mwenyewe, alipoanza biashara alikuwa analala gorofani juu ya duka, hana kitanda cha maana, hakuna starehe. Lakini leo ni multimillionaire. Mafanikio yake yanatoka kwenye wazo moja: spend money on assets, not liabilities. Nidhamu ya fedha kiini cha mafanikio yote, kwa sababu watu wengi wanajua wanahitaji pesa, lakini hawajui jinsi ya kuitunza. Nidhamu ya fedha ni kama mazoezi ya viungo, huanza kujenga sasa, matokeo yanaonekana baadaye. Dave Ramsey kutoka kufilisika hadi kuwa mmoja wa financial educators wakubwa duniani. Alichofanya, alijifunza kusema hapana kwa matumizi ya haraka, akaandika mpango wa kila shilingi, akaanza kuwekeza kidogo kidogo. Pia Cristiano Ronaldo, watu humjua kama mchezaji, lakini hawajui nidhamu yake ya pesa. Hana starehe zisizo na maana, hana matumizi ya kijinga, ana portfolio ya biashara, hoteli, perfume line na gym na uwekezaji mwingi. Hii ndiyo siri, nidhamu hukulipa zaidi ya kipaji. Siri ya kugeuza akili ili uwe tajiri. Katika kitabu Think and Grow Rich, Napoleon Hill anasema, you become what you think about. Yaani ukiamini kwamba pesa ni ngumu, basi pesa zitakuwa ngumu. Lakini ukiamini kwamba unaweza kujenga utajiri, akili yako itaanza kutafuta njia. Mfano maarufu ni Jim Carrey. Miaka ya 1990, akiwa maskini kupindukia, aliandika cheki ya dola milioni 10 na kujiwekea tarehe ya kulipwa. Miaka kadhaa baadaye alipata dola milioni 10 kwa movie Dumb and Dumber. Si uchawi, ni mindset. Usitumie pesa ndogo vibaya, zinajikusanya. Watu wanaodharau pesa ndogo ndio hushindwa kuiona pesa kubwa. Katika kitabu The Slight Edge, mwandishi Jeff Olson anasema, small steps done daily turn into massive results. Kwa nini maskini ni wengi? Hii ndio sababu kuu. Maskini hawatumii muda kujifunza pesa. Habari mbaya ni kwamba elimu ya kawaida haitufundishi pesa, lakini habari njema ni kwamba unaanza safari leo. Mtu kama Howard Schultz mwenye Starbucks alitoka katika familia ya umaskini, lakini alijifunza financial discipline mapema, akazielewa fursa, akajenga mnyanyoro wa biashara duniani. Psychology ya pesa, akili yako inasukuma uwe tajiri au maskini. Watu wengi wanapenda kutumia pesa ili waonekana wana pesa, lakini watu tajiri wanatumia pesa ili wawe na pesa. Kitabu The Psychology of Money kinaeleza kitu kibwa. Pesa inahitaji subra kuliko akili. Mfano, mwekezaji Ronald Red alikuwa mfagia na security guard, lakini alikufa akiwa na dola milioni 8. Aliwejeje? Uwekezaji mdogo mdogo kwa muda mrefu, bila show off. Hii ni saikolojia safi ya pesa. Hatua moja tu ndio inakukosa. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kifedha bila hatua moja muhimu kuanza. Kumbuka haya matatu. Moja, nidhamu ya fedha. Pili, akiba na uwekezaji. Tatu, kiasi unachotumia kila siku. Hapo ndipo safari yako inaanza. Kama umejifunza kitu leo, basi subscribe. Hapa PesaVibe tunakuwekea video nzuri kila siku kuhusu pesa, mindset na maisha bora. Jiunge na familia ya watu wanaojenga future yao wenyewe bila kusubiri serikali, bahati au miujiza. Karibu kwenye safari ya utajiri wa kweli.